Hapa sasa hivi kwenye kazi za mawasiliano, Mheshimiwa Waziri, teknolojia imetuhamisha. Hatujahama sana, lakini imetuhamisha kwa sehemu kubwa kutoka kwenye kutumia kwenye vyombo vyetu vikuu tulivyo tunaviita mainstream media, TV, redio, magazeti. Sasa mawasiliano kwa sehemu kubwa yanafanyika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi na msimamo wangu, mimi Mheshimiwa Waziri, ukiingia kwenye akaunti za serikali, akaunti za viongozi wetu, mimi hakuna jambo linanisikitisha sana. Wanaingia watu mle, wanatukana, wanapotosha, lakini sisi tuna jeshi kubwa la maafisa habari zaidi ya 350 wamekaa kimya. Unakuta kwenye akaunti ya mtandao imetumwa taarifa ya serikali, waziri anatukanwa, serikali inasemwa vibaya kwa komenti 7 tu, 8, 9, 10, 20, lakini sisi tuko 350 hapo. Hivi kila mmoja hapa akiandika akaweka kumbukumbu sawa, akafafanua lile jambo linalopotoshwa pale, hawa wapotoshaji watatushinda? Kwa hiyo hatutaki tu. Hatutaki, hakuna kitu kingine, hatutaki tu. Lakini sisi tukiamua kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya wa kuwa na maafisa habari wote hawa, najua tuna baadhi ya maeneo kuna upungufu, tukiamua tushambulie, Mheshimiwa Waziri, na kuhakikishia hatutashindwa. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kuwasihi maafisa habari wenzangu tusikate tamaa. Najua changamoto zipo nyingi kama nilivyosema, lakini tunao viongozi wetu ambao wako pamoja na sisi muda wote. Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuwa naye katika wizara kabla hajaja TAMISEMI, katika wizara iliyokuwa ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nitashangaa sana ndugu zangu maafisa habari nikiona mnashindwa kumtumia Mheshimiwa Waziri. Katibu mkuu mimi nimekuwa naye Ruvuma, alikuwa katibu tawala. Nitashangaa sana mkishindwa kuwatumia na tukafanikisha mambo yetu. Na sisi idara ya habari, mimi nipo, milango ipo wazi. Mheshimiwa Waziri, tumeanzisha pale sasa hivi tuna jarida la mtandao linaitwa Nchi Yetu, linatoka kila siku. Mimi kuna wakati nagombana na maafisa wangu, jarida zima lina habari 4 au 5. Hivi kweli maafisa habari wote sisi habari 4 za serikali? Lile jarida ni la kimkakati. Kwanza tunatakiwa tulishare sana, lakini pili tulete maudhui mle ili tuweze kutangaza serikali. Hasa pale hapana hatuhitaji pesa. Mishahara si tunalipwa jamani? Kuna mtu hajalipwa mshahara? Anyoshe mkono ambaye hajalipwa mshahara. Hakuna, sio? Kwa hivyo tuna hiyo fursa. Mheshimiwa Waziri, tumeanzisha makala inaitwa Juvyo ya kimkakati. Leteni klipu hizo tutangaze serikali, ndio kazi yetu. Na sasa tumeanzisha kundi songozi WhatsApp group inaitwa Habari Serikalini. Pale kama kuna jambo unataka mawazo ya sisi wenzako, lete pale, usilete habari pale. Pale lete mawazo, tutakubaliana, tutakushauri, una tatizo tutakusaidia. Mheshimiwa Waziri, naomba nimalize hapo manake nikizungumza kunaweza kukacha. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, na sisi pia tunaandaa mkutano mwingine, ikikupendeza tutakukaribisha na maafisa hawa pengine tutakuwa nao. Nakushukuru sana na asanteni sana ndugu zangu.
Asante sana msemaji mkuu wa serikali. Naomba sasa nimkaribishe Kaimu Katibu Mkuu Dr. Charles Msonde kwa ajili ya neno la utangulizi na kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wetu wa nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, tambua uwepo wa msemaji mkuu wa serikali, wakurugenzi wetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI na maafisa habari kutoka kwenye taasisi zilizoko chini ya wizara yetu, katika sekretariati zetu za mikoa na halmashauri, na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, naomba kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu Mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kusema ule ukweli, sisi wote tuwe na wewe katika ukumbi huu tukiwa tumetoka maeneo mbalimbali ya nchi, halafu tuko salama. Hili hatuwezi kutake for granted. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na uwepo wetu sisi wote hapa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru wewe binafsi. Kusema ule ukweli, kikao hiki ulikihitaji mwenyewe, lakini ni ukweli usiopingika, umekuwa na majukumu mengi sana. Mimi nafahamu hata jana wakati tunasema sasa unakuja hapa, ulikuwa na mambo mengi sana kiasi cha kwenda si maskini waziri wetu huyu atakujaje hapa. Lakini uwezo wa kupangua yale yote uliyokuwa nayo makubwa na ukaweza kutenga muda wako na ukafika hapa kutufungulia, waziri, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana na kupongeza sana. Lakini tuwapongeze sana waandaaji wa kikao kazi hiki cha siku hii ya leo. Wamefanya kazi kubwa kuandaa, najua wameandaa wakurugenzi wetu na watu mbalimbali kutoa mada mbalimbali itakaowezesha kuleta uelewa wa pamoja wa kuweza kuihabarisha nchi na wananchi juu ya mambo makubwa ambayo serikali hii inafanya hususan katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninafahamu walioko mbele yako Mheshimiwa Waziri ni maafisa habari mbalimbali. Wametambulishwa hapa kutoka taasisi zetu zilizoko chini ya wizara yetu, lakini vile vile kutoka kwenye sekretariati za mikoa ambao wako takribani 22, wale wa halmashauri takriban 66, wako humu takriban 85, na kuna sekretariati zetu za mikoa kadhaa hazijaweza kuwa na hawa maafisa habari kama 4, lakini vile vile kuna halmashauri zetu takribani zipo 118 na zenyewe hazijafanikiwa kuwa na hawa maafisa habari. Na niseme tu kusema ukweli, haka ni kachangamoto kengine kanakohitaji hiyo nguvu ya maafisa habari kuwa katika maeneo yote ili waweze angalau kufanya kazi yao ambayo wanatakiwa kuifanya, kuhabarisha wananchi juu ya mafanikio na shughuli nzima zinazofanywa na serikali yetu. Mheshimiwa Waziri, ningependa vile vile ufahamu baadhi ya changamoto zinazowakabili maafisa habari wetu katika maeneo mbalimbali. Moja ya changamoto walizonazo hawa ni mamlaka zao, kusema ukweli, kutofanyia kazi maelekezo tuliyowapatia Ofisi ya Rais TAMISEMI ya kuwatumia watu hawa kuhakikisha kwamba wanashiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo na miradi katika maeneo yao na kuhabarisha umma juu ya kile ambacho serikali inafanya. Lakini vile vile kutowatumia hawa kuingia katika vikao vya kisheria ambavyo wanatakiwa wao waingie waweze kupata mambo mbalimbali ya muhimu ya kuelimisha na kuwaelekeza wananchi wetu. Hayo yamekuwa yakipuuzwa baadhi ya viongozi wetu tuliowapa dhamana ya kuhakikisha kwamba wanawatumia hawa vizuri. Lakini vile vile tunayo changamoto nyingine, watumishi hawa katika maeneo mengine kwa makusudi wamekuwa wakitumika kufanya mambo ambayo au kutekeleza majukumu ambayo sio taaluma yao waliojifunza au kufanya ili waweze kuitekeleza. Kwa mfano, unakuta wengine wanatumika kuwa makatibu wa mikutano katika maeneo mbalimbali, au wanatumika kuwa wasaidizi wa wakuu wa mikoa, ama unakuta wengine wanatumika yani ndivyo sivyo, kuliko kufanya kazi ile ya kuhabarisha umma kwenye mambo yale ambayo tunataka wao wayafanye. Lakini tumeshuhudia vile vile wengine mamlaka mbalimbali kupuuza tu maelekezo na kutowapa umuhimu ule ambao hasa tunataka waufanye, kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaelezwa vizuri, wananchi wanapata haki ya kutambua serikali yao inafanya mambo makubwa ya namna gani. Lakini ipo changamoto nyingine kwa baadhi yetu sisi wenyewe wanahabari kupungukiwa weledi, na kwamba wanahitaji kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanapewa au wanajengea uwezo waweze kufanya na kutimiza wajibu wao vizuri. Serikali yetu hii ya awamu ya sita, Mheshimiwa Waziri, unafahamu imefanya kazi kubwa sana ya kuletea wananchi maendeleo katika taifa letu. Na kwa msingi huo ni wajibu wa wanahabari wetu kuhakikisha kwamba wanafanya kile wanaoliweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapewa taarifa sahihi na muhimu ambazo serikali imeleta kwao. Hizi wazieleze katika taasisi zetu, sekretarieti za mikoa na halmashauri, kuhakikisha kwamba nchi yetu na wananchi wanajua jitihada za serikali katika kuwaletea maendeleo. Natambua pamoja na changamoto zilizopo, lakini katika utaratibu wa kawaida changamoto ni mchakato wa maendeleo, kwa sababu kunapokuwa na changamoto, maana yake tunaitafuta fursa ya hiyo changamoto.
Na kuitatua ile, tukipata fursa tukatatua changamoto, tumepiga hatua kubwa ya maendeleo. Kwa hiyo maendeleo ni mchakato wa kutatua changamoto zilizopo. Mheshimiwa Waziri, niseme wazi kwamba ninatambua wanahabari hawa wamepewa, maafisa habari hawa wamepewa wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kuwa wanajitambua wao wenyewe, wanafahamu majukumu yao na wanatekeleza majukumu yao kwa weledi, kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi na kinachofanyika na haki ya mwananchi kupata habari anaipata vile ambavyo inatakiwa aipate, na wanatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia sheria, kuzingatia kanuni, kuzingatia miongozo iliyopo, miongozo ya serikali. Ndiyo maana ya uwepo wa kikao hiki, kikao kazi cha siku ya leo, waweze kupitishwa katika miongozo mbalimbali, lakini kutambua mambo makubwa ambayo serikali inafanya kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunaamini wakitoka hapa watakuwa wapya na watatekeleza majukumu yao makubwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kukushukuru tena kwa mara nyingine. Kusema ukweli, kupata muda wa kuja hapa na kutenga muda wako uje utupe ulio nao na nasaha zako ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na kwa sababu hiyo nichukue fursa hii sasa, Mheshimiwa Waziri, nikuombe nikukaribishe uje ongee na watu wako hawa, utupe maelekezo na tuko tayari kuyatekeleza. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Maafisa uhusiano oye! Maafisa habari oye! Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Charles Msonde, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu, lakini pia Kaimu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, ndugu yangu Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, wakurugenzi wa idara na taasisi mlioko hapa, wakuu wa vitengo, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Ofisi ya Rais TAMISEMI dadangu Ocean Mtegenjwa, maafisa habari wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, maafisa uhusiano wa taasisi zote mlioko hapa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na rehema zake kwa kutupa fursa ya kuiona siku ya leo na kwa kutupa fursa ya kukutana mahali hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile, kabla sijaendelea, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru nyinyi maafisa uhusiano na maafisa habari wa ndani ya serikali, hususan chini ya Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na nilikuwa naongea na Nte hapa kwamba tunasema maafisa uhusiano, maafisa habari, tofauti yake ni nini? Ndo nikajua hapa sasa. Kama kuna mwingine ajui, ngoja nilisema hapa ili tuwe on the same page, kwamba maafisa uhusiano ni wale wanaowakilisha taasisi, maafisa habari ni wale wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lakini mimi nikishasema maafisa mahusiano, basi namaanisha wote. Kwa hiyo kwenye hotuba yangu nikisema maafisa uhusiano au maafisa habari, wote mmeguswa. Kwa hiyo sijajua background ya kudistinct haya mawili, lakini nika confusion fulani. Tungekuwa na jina moja tu, maana wote tuna jukumu moja. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, ili tuweze kukutana mbashara kama hivi, tuwe tuna kikao kazi, TUJIPANGE, na kama mnavyojua ni jana tu tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022 tumeingia kwenye mwaka mpya wa fedha. Kwa hiyo kikao hiki ni strategic, kikao hiki ni targeted ili tuweze kuhakikisha tunapoanza mwaka mpya wa fedha tunaanza kama timu moja. Hiyo ndio dhamira ya kikao hiki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha Dodoma, nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwenye ofisi zenu, wizara yenu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Karibuni sana nyote. Vile vile dhamira ya kikao hiki ni kujenga timu ya pamoja, ni kukumbushana kwamba we are one team na kujenga rapport ya kushirikiana, kuonana. Pengine mmekuwa mkiwasiliana kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini mkifahamiana mkajenga timu inakuwa ni rahisi pia kushirikiana, kwa sababu tuna dhamira na jukumu moja la kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ametuelekeza anataka wizara hii na taasisi zake, tawala za mikoa, serikali za mitaa, hii ni wizara ya wananchi wa Tanzania. Lazima tuwatumikie kwa ubunifu, kwa jitihada na weledi mkubwa kadiri inavyowezekana. Sasa kwa vile nyinyi ndio kiungo kati ya mazuri mengi, mapesa mengi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapitisha kwetu kwenda kwa Watanzania, nyinyi ndio daraja wa kuhabarisha kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu, kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndiyo dhamira kubwa ya kuwataka mje hapa, na mimi nikiwa sehemu ya timu yenu, tujipange kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kupeleka huduma kwa Watanzania yanatekelezwa kwa 100%. Kwa hiyo naomba msiniangushe, na kabla sijaendelea ninaelekeza yeyote ambaye ameshiriki katika kikao hiki, mte tukishamaliza anzisha grupu la WhatsApp, kila mjumbe wa kikao hiki awe mle na mimi nikiwemo, niweze kufuatilia yale ambayo tutaambizana hapa, yale ambayo tutaazimia, kuanzia katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, manaibu makatibu wakuu, mimi pamoja na waheshimiwa manaibu mawaziri tutakuwa sehemu ya grupu hilo kufuatilia namna mnavyotimiza majukumu yenu, wapi mnakwama, nani anawakwamisha, alafu huyo anayewakwamisha mlete kwangu muone nitakachomfanya. Hiyo ndiyo kazi iendelee. Lakini vile vile katika utangulizi nimpongeze ndugu yangu Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, kwa kazi nzuri, na kwa kweli unamsaidia Mheshimiwa Rais katika jukumu ambalo amekuamini. Hongera sana, na kwa niaba ya ofisi ya Rais TAMISEMI tukushukuru kwa namna ambavyo unatupa ushirikiano katika jukumu hili ambalo limetuleta mahali hapa. Niungane nawe kumpongeza Nte, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa kweli kazi yake ni nzuri na anazidi kupambana, na ni tumeona tumletee timu yake ya nguvu muweze kukutana naye, muweze kujipanga vyema, lakini anawakilisha vizuri. Amekuwa akileta kwangu changamoto ambazo mnakabiliana nazo katika maeneo ambayo mnafanya kazi, na msisitizo wake, na wakati nikibanana naye wakati mwingine huwa anasema mheshimiwa, kuna hili tukipata, kuna hili tukipata, mimi pamoja na timu yangu, nyinyi mlioko hapa tutaweza kujipanga vyema. Kwa hiyo hongera sana. Vile vile kabla sijaendelea, maana naweza nikasahau, sijajua katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI utafanya nini, lakini maafisa habari hawa wamekuja makao makuu ya nchi. Kuna kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Dodoma kweli inakuwa makao makuu ya nchi.
ikiwemo ujenzi wa mji wa serikali na maeneo mengi serikali ambayo inayaandaa ili tuzidi kutoa huduma bora kwa Watanzania. Kwa hiyo kama walikuwa na kikao kazi cha siku moja, basi siku mbili itengwe ili waweze kufanya tour kwenye mji wa serikali, waangalie utendaji wa serikali na content ambayo tunataka sasa wakaieneze huko kwa Watanzania, wajue inakoandaliwa, lipi inafanyika ipi. Kwa hiyo katibu mkuu, wewe utajua unafanyaje, lakini nataka uwape extra day waweze kutembelea mji wa serikali, waone makao makuu ya nchi, namna Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi nzuri ya kuhakikisha dhamira ya serikali kuhamia Dodoma ili iweze kujipanga vyema katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi hiyo inaenda vizuri tukiongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hilo nakuachia. Hivyo bado niko kwenye utangulizi. Nimalizie kwa kuweka maneno ya utangulizi wa hotuba yangu, na maneno haya yamesemwa kaimu katibu mkuu nimekuja kusema hapa, lakini ndugu yangu Gerson Msigwa, nimekuwa nikisema kwamba ukiangalia utumishi wa umma asilimia takriban 70 iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa maana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na tunaendelea kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kuongeza kiwango cha mishahara kwa asilimia 23.3 ina maana asilimia 70 ya utumishi wa umma ambao uko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, sisi ni wanufaika namba moja. Tunamshukuru sana, tunaendelea kumshukuru sana rais wetu kwa upendo wake huu kwa watumishi wa umma. Tuna deni kubwa sana kwake kada ya utumishi wa umma. Lakini vile vile takwimu hizo hizo kama mlivyosema, ukiangalia maafisa habari ndani ya serikali, asilimia 70 hiyo hiyo iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani tukijipanga vizuri, namna ufanisi wa uenezi wa habari na kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali tukiongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, asilimia 70 ikifanya kazi yake ya maafisa uhusiano ndani ya serikali, tutakuwa tumefanya kazi vizuri kwa asilimia 70, kwa sababu timu ndo hii. Kwa hili ni jambo kubwa, na nilitaka moja ya dhamira ya kuwaita mje mahali hapa Dodoma ni kutuma message kwa viongozi wenzangu ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kuanzia katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu, wakurugenzi wote mko hapa wa idara na taasisi. Jambo hili ni la kufa na kupona. Swala la kuhabarisha utendaji wa serikali kwa Watanzania, kwanza ni haki ya kikatiba ya Watanzania kupata taarifa za utendaji wa serikali, lakini si jambo la hiari, ni jambo la lazima na ni maelekezo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitaka nitume message serious kwa viongozi wenzangu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, ngazi ya wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, madasi na wakurugenzi, tujipange katika mwaka wa fedha huu 22/23. Leo ni tarehe 2. Ningependa kuona maelekezo haya yanashuka mpaka kwenye kitongoji. Timu hii lazima tuwe nayo, timu hii lazima tuisimamie kuhakikisha malengo haya yanatimia. Niliona nikituma maelekezo kwa barua inaweza isilete tone ambayo nimeileta mahali hapa. Kwa hiyo tunataka tujipange upya, tunataka tujipange kuleta weledi kupitia kwenu maafisa habari, maafisa uhusiano ndani ya serikali, ambapo asilimia 70 ya nyinyi mko ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo ninatambua kazi hii tukiifanya vizuri, asilimia 70 ikafanya kazi yake, basi utekelezaji wa ilani katika kuhabarisha Watanzania kwa asilimia 70 tutakuwa tumetoa mchango kupitia nyinyi ambao mko ofisi ya Rais TAMISEMI kama wizara, taasisi zake, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lakini vile vile katika utangulizi kuna taasisi mbili zimetajwa hapa ambazo ziko chini ya wizara inayoisimamia.
Bodi ya mikopo ya serikali za mitaa, kwanza sijui wanafanya kazi gani. Kwa sijashangaa hapa wanasema hamna hata afisa habari kutoka kwenye hiyo bodi ya serikali za mitaa. Nimeshamwagiza katibu mkuu, ninataka justification kwa nini taasisi hii iendelee kuwepo. Kwa nini taasisi hii tusiifute? Sasa bodi ya mikopo serikali za mitaa, mnatoa mikopo gani kwa nani na kwa tija ipi? Kwa hiyo katibu mkuu, kwenye hili nakupa deadline kufika mwezi huu mwishoni nipate uchambuzi kwa nini bodi ya mikopo ya serikali za mitaa iendelee kuexist. Kama imeshindwa kutimiza wajibu wake, basi tuangalie jukumu hili linaweza likafanywa na nani, ili kama ni huduma muhimu kwa Watanzania iendelee kutolewa, lakini si kwa utaratibu ambao upo. Lakini pia taasisi ya soko la Kariakoo, mjipange. Mjipange kuhakikisha malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hii katika kuhudumia ndugu zetu upande wa Dar es Salaam, lakini mnaweza mkaenda mbali zaidi mkaangalia uhalisia wa sasa, maana sio lazima kile ambacho mlielekezwa ukifanya kipindi kile kiendelee kuwa hicho hicho. Lakini similarly hata kwenye chuo shirika la elimu Kibaha, nilienda pale nikatoa maelekezo kwamba wakati baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka roho yake mahala pema peponi, wakati anaanzisha shirika la elimu Kibaha, nchi yetu ilikuwa inakabiliwa na mambo makuu matatu: umaskini, maradhi na ujinga. Likaanzishwa shirika la elimu Kibaha ili liweze kusaidia Watanzania kupambana na adui ujinga. Kipindi kile kulikuwa hamna shule za kata kila kata kama ilivyo sasa. Lakini ukienda kwenye shirika la elimu Kibaha bado wako kwenye mambo ya mwaka 60 wa kujenga shule za kata kwenye lile lile eneo, kujenga shule za msingi kwenye lile lile eneo. Nilivyoenda pale nikawaambia Dar es Salaam imejaa. Mkoa wa Pwani ndiyo pumulio la mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile tuna vijana wengi graduates ambao kupitia mambo ya block farming, greenhouse farming, nani ku horticulture, zile hekta 2000 zaidi ambazo ziko chini ya shirika la elimu Kibaha. Kwa sasa hivi adui mkubwa ambaye bado tunapambana naye ni changamoto ya ajira, umaskini. Ukitengeneza ajira, na maana kwa namna moja au nyingine umepambana na adui umaskini. Sasa shirika la elimu Kibaha, hebu badilikeni, mwende na mahitaji ya sasa, mtoke kwenye kujenga shule za msingi, shule za kata, pale pale mle mle kwenye compound. Kwa hiyo na kaimu katibu mkuu, bahati nzuri wewe ndio unashughulikia masuala ya elimu. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuletea wewe kuongeza nguvu chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Hili lisimamie. Pale pengine issue ni capacity. Wakati mwingine unaweza ukahutubia mtu ambaye unaweza ukamlaumu sana, kumbe yeye upeo wake na uwezo wake wa kuyachukua haya na kuyafanyia kazi kulingana na uhalisia wa sasa, pengine uwezo hamna. Kwa hiyo kaimu katibu mkuu, swala hili lisimamie. Kwa hiyo taasisi hizi nataka zibadilike. Haya, baada ya utangulizi sasa naendelea. Cha kwanza kabisa nataka tutambue kama ilivyokuwa asilimia takriban 70 ya utumishi wa umma iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, taasisi zake, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lakini vile vile bajeti ya serikali asilimia kubwa inapitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Niwape takwimu chache. Bajeti hii ambayo Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha ya trilioni 8.78 ni asilimia 21 ya bajeti ya serikali kuu nzima. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia nyinyi maafisa habari, kwa kazi kubwa ya utendaji wa serikali Ya bajeti kuu katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukifanya uenezi na kuhabarisha Watanzania, tunakuwa tumefanya uenezi wa kuhabarisha asilimia kubwa ya bajeti kuu ya serikali. Lakini vile vile ukiangalia bajeti ya ambayo tumeimaliza ya mwaka 21/22, bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI ilikuwa ni asilimia 23 ya bajeti kuu. Kwa hiyo zinacheza humo, ni karibia kota ya bajeti kuu inapita ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo ni lazima tujipange kuhakikisha tunamtendea haki Mheshimiwa Rais katika dhamira ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii kota ya bajeti ambayo inapitia mikononi mwetu lazima tuitendee haki kwa kuisemea, lazima tuitendee haki kwa kutetea upotoshaji wowote ambao unafanyika ndani ya serikali. Kwa hiyo haya yote yanaendelea kuonyesha ni jinsi gani kikao hiki kilivyokuwa muhimu. Sasa niende kwenye kikao hiki na baada ya hapa, kwa nini lazima tubadilike? Upelekaji wa habari kwa wananchi umekuwa ukisuasua, na sababu za kusuasua nyingi zipo ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu kwa nini tumekutana ili tuweze kutatua changamoto hii. Kwa sababu nyingi za kusuasua kwa utoaji wa habari kwa umma, ukiangalia sababu zake ziko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba baada ya hapa mtabadilika. Lakini vile vile ufafanuzi umekuwa hautolewi pale ambapo unahitaji kutolewa. Nyinyi mna taaluma yenu. Sasa tumieni taaluma yenu pale ambapo kunatokea upotoshaji, misinformation, takwimu ambayo sio sahihi. We tafuta takwimu sahihi nani clarify, isaidie serikali katika kutoa huo ufafanuzi baada ya kukaa kimya. Kama unaona unahitaji kumpa taarifa bosi wako, mkurugenzi au mheshimiwa mkuu wa wilaya au dasi au mkuu wa idara, ampatie mkurugenzi kama utaamua iwe hivyo, lakini we mwenyewe unaweza ukaenda kumuona mkurugenzi, bwana mkurugenzi, kwenye halmashauri yetu kuna jambo sintofahamu inaendelea, tunatakiwa kuitolea clarification kwa umma, ama kupitia community radio ambazo ziko mahali pale, kama ni la pale ama la kitaifa, lakini upotoshaji umefanyika ndani ya halmashauri yako. Jukumu hilo ni lako wewe afisa habari kumpa taarifa sahihi kiongozi wako, awe mkurugenzi, awe mkuu wa wilaya, dasi au katibu tawala wa mkoa au mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwamba tunakupa taarifa hii kwa ajili ya kikao chako labda cha kutoa ufafanuzi. Nyinyi ndio mna jukumu hilo. Kwa msisubiri mpaka litokee lilete shida mpaka waziri aanze kutoa ufafanuzi wa jambo ambalo limetokea kwenye halmashauri ambapo wote mpo pale. Wewe kwenye kitengo chako, idara, halmashauri, mkurugenzi. Kwa hiyo lazima tubadilike. Pale inapotokea uhitaji wa kutoa clarification au ufafanuzi ili kuiweka serikali katika namna ambayo inastahili, basi nyinyi muwe ni chachu ya kutafuta habari sahihi na kumpatia kiongozi husika ili aweze kutoa ufafanuzi huo. Na mimi sasa kuanzia jana tarehe 1 nitakapokuwa ninaona kuna upotoshaji kwenye halmashauri fulani, ninakuwa ninajua hawa niliwaita tukakaa. Kwa hiyo hawa hawasikii. Ukileta taarifa nte ya kila kuota ambayo nitakuelekeza hapa, na mimi nitakuwa naangalia kwenye notebook yangu, huyu nte amesema halmashauri hii huyu atimiza wajibu, mbona kuna jambo hili kwangu halikufanyika. Kwa lazima tutaweka accountability ya haya ambayo tunazungumza hapa. Lakini jambo lingine, labda nitolee mfano kwa anayefanya vizuri ili na wengine mjifunze. TARURA niliwasema wakati nimeingia kwenye wizara hii kwamba TARURA mnasimamia matrilioni, lakini mbona hatuoni mkitimua vumbi huko kwenye maeneo ambako mnafanya kazi. Maana jukumu la TARURA ni kuhakikisha kitongoji, kijiji, kata, tarafa, wilaya tunaziunganisha kwa mawasiliano ya barabara. Lakini sasa hivi naona wamebadilika kitengo cha mawasiliano TARURA. Juzi nilikuwa naona makala TBC, Mama Samia anaupiga mwingi, wananchi wanasema tunamwombea rais wetu afya njema. Kwa kweli tunaona mabadiliko makubwa katika maeneo yetu. Hivyo ndivyo tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo TARURA ninawapongeza, muendelee kufanya hivyo, na wengine mjiulize, TARURA ambayo ilikuwa imesinzia sasa hivi imeamka, wanatoa makala, yani wako active, na nyinyi fanyeni hivyo. Baada nitaongea na kaimu katibu mkuu, tutakuwa na utaratibu wa kuriwodi kutoka miongoni mwenu wale ambao mtakuwa mnafanya kazi nzuri, mtakuwa mnakuja kupata tuzo za waziri hapa. Kwa hiyo mimi nawategemea sana na imani kubwa na nyinyi, naomba msiniangushe. Na yeyote atakayewaangusha baada ya mimi kutoa maelekezo haya, nina namna yangu ya kupata taarifa, nani anatekeleza yale ambayo ninaagiza, nani anapuuzia, lakini tutaendelea kuchukua hatua za kinidhamu kwa wale ambao hawatekelezi yale ambayo tunaagiza. Tena nianze na swala la kiwa Tanga, msemaji mkuu wa serikali kama ulivyosema. Hata mimi nilichoma mafuta ya serikali nikaenda Tanga, tukatoa maagizo, lakini pacha wangu kakangu Mheshimiwa Nape Nnauye alitoa, ilikuwa ni wiki mbili, tovuti zote ziwe zimehuishwa. Sasa nataka nijue nani hajahuisha hizo taarifa mpaka hivi sasa. Hapa taarifa nilizonazo ni kwamba kuna mikoa 11 ndio imefanya hiyo kazi. Hiyo mingine ambayo haijafanya hiyo kazi 15. Nataka taarifa kwa nini mikoa hii haijatekeleza agizo la Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Teknolojia ya Mawasiliano. Tanga wote tulienda kule tukakubaliana tovuti za serikali na mitandao ya kijamii lazima ihuishwe. Sasa nataka nijue kwa nini hawa 15 hawajafanya kazi hiyo. Na kama mpo hapa ambao mlipewa maelekezo hayo hamkuyafanya, kuna kitengo kipya cha mawasiliano kimeanzishwa. Ili jambo likiangukia na wewe ulikuwa kwenye hiyo ofisi na unafikiriwa kukaimishwa, itabidi nifikirie mara mbili. Sasa nawapa wiki moja. Nawapa wiki moja yeyote ambaye hajahuisha maelekezo ya kuhuisha na tovuti za taasisi yako. Nawapa wiki moja. Wiki moja ikiisha na bado kuna tatizo, na hapa ninamwelekeza kaimu katibu mkuu, kitengo kipya ambacho kimeanzishwa cha mawasiliano, kufika wiki ijayo baada ya hizo siku 7 kuisha, nataka kuona kila kitengo kipya mtu amekaimu wakati utaratibu wa confirmation unaendelea. Sasa yule ambaye utakuwa tovuti yako haijahuishwa na kitengo hiki ni kipya na wewe ulikuwepo hujafanya hiyo kazi, majina hayo nataka niyaone kabla hamjawapanga kwenye hayo maeneo. Lakini mwapa siku 7 benefit of doubt, wewe utafanyaje utajua mwenyewe. Lakini ikifika siku 7 hujahuisha hiyo tovuti yako na umependekezwa kuwa kaimu mkuu wa kitengo wakati verification ya confirmation inaendelea, unaweza usiingie kwenye hiyo nafasi kwa uzembe huu ambao mlipewa deadline hamjaikamilisha. Lakini pia wakurugenzi waniambie kwa nini wamekwama katika hilo. Swala la upungufu wa watumishi. Upungufu uliopo wa maafisa habari katika ngazi ya mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Mikoa yenye maafisa habari ni 22, mikoa minne haina. Tuna mikoa 26 Tanzania bara, mikoa minne haina. Tuna halmashauri 66 tu ndizo zenye maafisa habari, huku halmashauri 118 zikiwa hazina. Lakini taarifa nilizonazo, Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa vibali ambavyo anaendelea kutoa ili kujaza kada ya utumishi wa umma ili tuendelee kuboresha huduma kwa Watanzania. Katika hili lipo mwezi Mei, Mheshimiwa Rais alituwezesha kupitia Sekretarieti ya Ajira nafasi 38 zilitangazwa kwa ajili ya maafisa habari, na maafisa habari hawa wengi wao wataenda kwenye mikoa na halmashauri. Lakini sambamba na hilo, kaimu katibu mkuu, ni kuelekeze msawazo wa maafisa habari. Kama kuna mahali maafisa habari wako wawili na kuna halmashauri haina afisa habari, sasa fanyeni audit nchi nzima, sehemu ambapo kuna afisa habari lakini sehemu nyingine haipo. Hii ajira ya 38 tukijumlisha na msawazo, nataka kupata taarifa ndani ya mwezi huu kufika Julai 30 kwamba kulikuwa kuna maafisa habari eneo hili, tumefanya msawazo, ameenda mahali hapa ili kazi iendelee. Baada ya hapo ndo tutajua okay, msawazo na hii ajira 38 ambayo Mheshimiwa Rais ametuwezesha, baada ya kufanya haya mawili, wapi pana upungufu? Kwa unaweza ukakuta tumetoka kwenye mikoa minne kutokuwa na maafisa habari ikawapata, lakini vile vile halmashauri hizi 118 ambazo hazina maafisa habari, kwa ajira hizi 38 na msawazo ukakuta tuna shortage ndogo. Jambo hili litekelezwe ndani ya mwezi huu wa Julai, kufika tarehe 30 niwe nimepata taarifa, tupate picha ya nchi nzima. Sasa tukishafanya hivyo, wanasema wajibu, haki na wajibu. Mimi nitahakikisha mnapata haki ya kufanya kazi katika mazingira ambayo yatawaongezea weledi. Hiyo ni haki yenu. Lakini wajibu wenu ni kuhakikisha haki ambayo tunawapatia mnatimiza wajibu wenu. Sasa tukishafanya hivi, baada ya hapo ni kudaiana deliverables. Deliverables unazijua. Kwa hiyo mte hapa inabidi ujipange nao. Na mimi kila kota nitakuwa na kudai taarifa jumuishi ya nchi nzima. Na kaimu katibu mkuu nielekeze, kuna vigezo 6 vya kuwapima wakurugenzi tulishaviweka. Kila taarifa nayosoma ya mapato tunatoa alama. Naongeza kigezo kingine cha 7. Hizi taarifa za quarterly ambazo kitengo cha mahusiano cha ofisi ya Rais TAMISEMI kitakuwa kina compile kila quarter, taarifa yake iwe ni sehemu ya vipimo vya wakurugenzi katika kusimamia masuala haya. Kwa hiyo timu ambayo iliandaa vigezo hivyo iongezee kipengele na ikiwekee utaratibu ambao utakuwa unapimika kupitia hizo taarifa za kila robo ambazo afisa uhusiano wa wizara atakuwa na compile kupitia kwa hawa wakurugenzi mpaka inafika mezani kwangu. Lakini vile vile swala la vitendea kazi, kama nilivyosema, swala la extra day, katibu mkuu wewe utajua unafanyaje. Kana wakurugenzi, majiji, manispaa, halmashauri za mji na halmashauri. Nataka kuona kila kitengo cha mawasiliano kwenye taasisi zetu, kwenye mikoa, kwenye halmashauri wanavitendea kazi. Najua kwa sababu jambo hili ni mahususi na la muhimu katika kuhakikisha utekelezaji wa ilani, kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika, Watanzania wanapata haki ya kupata habari. Jambo hili ni maalum, mtafute bajeti maalum kwa ajili ya kulitekeleza. Lakini vile vile sambamba na hili, sitaki kusikia mkurugenzi anachukulia poa majukumu ya kitengo cha mawasiliano kwenye halmashauri zetu. Ile ya by the way iliyokuwepo sitaki kuisikia. Na ndio maana nimefanya kigezo hiki kiwe ni sehemu ya vigezo ambavyo tunawapima wakurugenzi kila kota wakati tunasoma mapato. Lakini compliance ya budget, Ambayo imetengwa na Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tunamshukuru sana. Mheshimiwa Rais anawajali maafisa habari ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alituelekeza kwenye bajeti hii ambayo tumeanza jana kuhakikisha kitengo ambacho alielekeza kifanyike cha kitengo cha maafisa habari kwenye halmashauri kinatengewa subvoti yake ili mtu yeyote asiweze kutempa na kile kifungu. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona tunawapa vitendea kazi, tunawekea mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kutimiza wajibu wenu. Kwa naomba sana msimwangushe Mheshimiwa Rais. Mimi hapa niko kama mwakilishi tu, lakini haya yote ninafanya kwa niaba yake. Mheshimiwa Rais amewapenda, amewaamini, aliniita akanielekeza kwenye vipaumbele vya bajeti mnayoandaa, pamoja na kutoa kibali cha kitengo cha afisa habari mtokane na zamani si mlikuwa mko kitengo cha TEHAMA, ukienda mkoani si mko idara gani? Mheshimiwa Rais akasema nataka kitengo hiki kiwe mahususi. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo ninawaelekeza wakurugenzi compliance ya hiki kifungu. Atakaye tempa na hiki kifungu mimi namfyatua. Nataka muweze kufanya kazi kwa kutimiza majukumu yenu mkiwa na vitendea kazi, mkiwa na bajeti ambayo imetengwa kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mna support yenu sasa hivi. Kwa hata wakati nimesema haki na wajibu. Wale ambao mtashindwa kutimiza wajibu wenu tukiwajibisha, msitulaumu kwa sababu tumeitana, tumeambizana, expectations mnazijua, terms of reference mnazijua na mtaendelea kuzijadili hapa. Kwa hiyo nitakapofika mahali ninasema nataka vitengo vyote vya mawasiliano nipate taarifa ya utekelezaji, nikitoa PDF kama niliyotoa kwa maafisa manunuzi, kwa maditi. Sasa nitakapokugusa na hivi tumeshakaa, msinilaumu. Mimi kutoa PDF sioni shida, lakini huwa natenda haki. Tenda haki kabisa. Kwa hiyo na nyinyi baada ya kukaa na kujipanga, baadaye mtaona naambia hebu niletee nani PDF tathmini ya utekelezaji kwa hawa ambao tumewaamini. Sasa ukiona ulikuwa naenda, maana wote bado vijana. Growth inaanzia pale ulipo. Perform vizuri kupitia tathmini kuna kipindi nilienda Kigoma, kuna afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Tabora. Nienda Kigoma, kulikuwa kuna maonyesho ya biashara, nikakuta wakina mama kwenye vikundi wajasiriamali wadogo, wengine wanafunga asali na vitu vingi vingi, wameambatana na afisa maendeleo, wameenda Kigoma kwenye kongamano la uwekezaji nchi za Ziwa Magharibi, DRC, wapi wapi. Yule dada, yani ulikuwa unaona kabisa passion yake ya kazi akiwa na wale wakina mama. Na wale wakina mama wakasema huyu dada, yani mafanikio yetu ni huyu dada huyu, huwa yuko bega kwa bega na sisi. Lakini ukiangalia yale makundi kweli wamefanikiwa. Wanasema tunamshukuru Mheshimiwa Rais, afisa maendeleo ya jamii huyu ametutoa pahali pagumu, unaona sasa hivi tunafanya biashara DRC wapi. Hiyo ikaisha, nikamshukuru, nikampongeza. Tukaenda kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais mkoa wa Tabora. Mawaziri tukaitwa kwenye kongamano la kuzungumza na maafisa na wafanyabiashara wadogo, wa machinga, bodaboda. Sifa nyingi kwa wananchi zikaja kwa yule maafisa maendeleo. Nikasema nimeenda Kigoma, nimekuta pongezi zako. Nimekuja hapa Tabora, wakina mama yani wanapiga vigelegele wanakupongeza. Nikasema wewe unastahili tuzo. Mkoa ulimpa tuzo na hela. Sasa afisa maendeleo kama huyo ikitokea nafasi iwe ni wizarani au iwe ni promotion, utashindwa kumpromote? Kwa hiyo mimi naongea na nyinyi kama vijana wenzangu, hata sisi msione tumefika hapa. Tulitoka huko huko. Mimi nilikuwa mtumishi mwenzenu Wizara ya Nishati na Madini, kipindi kile ni wizara moja. Lakini unapambana hivyo hivyo, Wakati mwingine unaenda kwenye kikao, waziri ameitisha kikao kama hivi, huku umekaa kule, linatokea jambo kwenye meza kuu, unasema hili mbona ninaweza nikalichangia. Ukinyosha tu mkono na unyosha kama haujanani hivi, wenzako wanakuwa na sema wewe utaliwa kichwa. Ukinyosha hivi hivi ukaonwa pale, kule, alafu mkuu wa idara hapo unaona anakucheki jicho kwamba ole wako nani hapa, alafu utaniona. Lakini una riski hivyo hivyo, ile meza wanafika mahali wanasema yule kijana yule kwenye ile timu ile naye mfanye mjumbe. Ukienda kwenye ile timu una perform, baadaye unasikia bwana kuna kanafasi. Kwa hiyo vijana wenzangu, mimi niwaombe, bado sisi kesho bado ni ndefu. Tumebahatika kuwa sehemu ya utumishi wa umma, mnaona ajira zilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo wakati mwingine tunajisahau, uliyepata unajisahau. Aliyepo kule nje anasema mimi nikiingia uwanjani nitacheza, nitamsaidia Mheshimiwa Rais kuperform, tutatekeleza ilani vizuri. Kazi ya kugawa riziki ni kazi ngumu sana. Mmeona ajira zilivyotoka, tumesimamia kila kitu, vigezo na masharti. Lakini sasa hivi kuna vile vimeme vinatembea. Unaona wanavyo, yani imekuwa babu sasa hivi. Lakini tumetenda haki. Yeyote ambaye anataka kuja kuaudit utaratibu wa ajira ulivyofanyika aje. Kila kitu kipo. Lakini upotoshaji upo, lakini ndio maisha. Kwa mimi nitaka niwaombe sana. Hapa tumeitana kama kujenga team building ya pamoja, lakini nitaka niwaambie kwamba mahali ambapo upo ndipo pa kuanzia kupiga hatua nyingine. Yaani kuna mifano mingi, kuna viongozi wetu wakuu, kila mmoja ukiona alianzaje, alianza kama sisi, unamkuta yuko mahali fulani. Kwa hiyo ningependa niwakumbushe kwamba kila mmoja wenu mpaka unafikia hiyo hatua uliyofikia, wewe una kitu na serikali imekiona, ndio maana imekuweka mahali hapo. Endelea kuonyesha what you have got. Tumeelewana ndugu zangu? Swala la vitendea kazi nimewachia katibu mkuu, iwe mvua iwe jua lazima vipatikane. Kigezo cha saba nimeshalisema. Mengine nitamwachia Mte kwa sababu mnaendelea na majukumu. Maelekezo ya maafisa habari ambayo mtajadili na haya waondoke nayo kuhakikisha kila moja inatekelezwa. Maelekezo niliyoyataja kwa makatibu tawala na wakurugenzi, kaimu katibu mkuu nitayarishie barua maelekezo mahususi ili huko mbele mtu asiseme sikujua, nitamuonyesha barua tarehe fulani nilikuandikia haya. Sasa hamna kisingizio. Hii bodi ya mikopo ya serikali za mitaa nataka uchambuzi wake, kwa nini iendelee kuwepo.
Binafsi nakushukuru sana kwa hotuba bora kabisa ya kufungulia kipindi hiki cha nusu mwaka. Hakika hotuba hii sisi tutailaminate, tutaitengenezea na mnara, tutaihifadhi pale ili kila wakati mtu anapotaka kurejea aweze kupita pale na kupata maelekezo haya. Tunakushukuru sana kwa majukumu yetu kuwa sehemu ya KPI kwa wakurugenzi wa halmashauri. Nina uhakika kabisa kwamba hakuna kitakachotukwamisha kwa sasa, kwa sababu kama mkurugenzi anataka kuperform automatically atamsupport afisa habari aweze kutekeleza majukumu yake. Tunakushukuru sana waziri wa nchi pamoja na mengine yote ambayo yametutia moyo, yametufariji, yametuongezea morali ya kufanya kazi yetu kwa weledi, kwa ufanisi na ubunifu wa hali ya juu. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Naomba nimkaribishe Sara Kibonde aweze kutoa neno la shukrani Kwa hotuba nzuri ya Mheshimiwa Waziri. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, tutaomba tupate picha ya pamoja ambapo maafisa habari watakuja kwa magrupu, wataanza wa taasisi, watafuata wa mikoa, watafuata wa majiji, manispaa, miji, kisha halmashauri za wilaya. Asante sana. Nakukaribisha Sara kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu.
Asante sana Mte. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Naibu Katibu Mkuu ambaye leo ni Kaimu Katibu Mkuu Dr. Charles Msonda, Msemaji Mkuu wa Serikali na Mkurugenzi wa Habari Maelezo Ndugu Gerson Msigwa, wakurugenzi kutoka TAMISEMI, maafisa habari wenzangu pamoja na maafisa uhusiano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyosema mdogo wangu Mte, nichukue fursa hii kukushukuru sana sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yako nzuri sana. Kwanza, shukrani za kipekee zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha kutupenda sana sisi maafisa habari. Mnasemaje wenzangu? Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuturuhusu kuanza kuwa na kitengo cha habari ambacho kitajitegemea chenyewe. Kwani hapo mwanzo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tulikuwa wengine tuko chini ya TEHAMA, tulikuwa wengine tuko chini ya utawala na hata bajeti ilikuwa inasumbua, si ni kweli? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini tufikishie salamu zetu kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nimependa sana hotuba yako na nina imani kabisa kwamba maafisa habari wenzangu wanaungana na mimi kujua kwamba 70% ya watumishi ni kutoka TAMISEMI na 70% ya maafisa habari ni kutoka TAMISEMI. Hivyo sisi sote tunakuahidi Mheshimiwa Waziri kwamba kwa pamoja tutafanya kazi kwa pamoja na tutaongeza na kuhakikisha kwamba taarifa kwa Tanzania zinawafikia kwa zaidi ya 70%. Lakini pia Mheshimiwa Waziri umeweza kutueleza kwamba 25% ya budget nzima ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda TAMISEMI, ambayo inaonyesha kwamba sisi pia tunahusika. Kwa hiyo tunakuahidi kwamba tutatenda kazi, tutafanya haki na kuhakikisha kwamba lile jukumu la kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba taarifa ziwafikia Tanzania zinawafikia kwa wakati, na tutahakikisha kwamba taarifa hizo ni sahihi. Pia tutakuwa mstari wa mbele katika kutetea na kuhakikisha kwamba serikali yetu haisemi vibaya. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tupia fursa hii kwa niaba ya wenzangu kupokea maelekezo yote uliotupa tukuwa tutafanyia kazi. Lakini pia tunamshukuru sana msemaji mkuu wa serikali, ametutia moyo kwamba tusikate tamaa, na kweli hatutakata tamaa. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba mahali ulipo ni kwamba kama growth yako huanzia pale ulipo. Hata sisi pale tulipo tuta grow. Wanasema sky is the limit. Kwa hiyo tufanye kazi na Mwenyezi Mungu atatusaidia, tuta grow. Lakini pia nimependa sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ambaye amesema changamoto ni mchakato wa maendeleo. Kwa hiyo tusiichukulie changamoto negative, tutaichukulia positive na tutajua kwamba hii changamoto zetu sasa zitatufikisha tufanye maendeleo hata zaidi. Nipende pia kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Waziri kwa kuhakikisha kwamba tunapewa hiyo tour ya kutembelea mji wa serikali wa Dodoma. Tunashukuru ni fursa, na kwenye kikao cha Tanga ilikubalika kwamba kwenye kila kikao kama hiki tutakuwa tukitembelea miradi ya kimaendeleo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutupa fursa hiyo. Lakini pia tunashukuru kwa maelekezo uliotoa kwa viongozi wetu wa mikoa, viongozi wetu wa kwenye halmashauri kwamba wasichukulie poa. Na sisi tutaprove kwamba sisi hatuko poa. Maana saa nyingine unachukuliwa poa kulingana na wewe mwenyewe unavyojiweka. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaahidi kwamba tutakuwa mstari wa mbele kwa kuonyesha kwamba kweli ile kazi tunaiweza na kwamba hatuko poa. Lakini nisiseme mengi zaidi, na tutahakikisha kwamba kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri, wewe utahakikisha kwamba tunapata haki, lakini sisi tutatimiza wajibu. Kwa hiyo tunakuahidi kwamba tutatimiza wajibu wetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na meza yako kuu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Basi tutaanza zoezi la picha. Tutaomba maafisa habari wa taasisi waweze kusogea hapa mbele tupate picha za pamoja na mgeni rasmi.